Acha tuingie kwa leseni ya pili, sura ya 10. Hapo tutaongea kuhusu vitu zinazozunguka, vitu zinazoweza pangwa juu ya zingine, na vitu zinazoteleza. Haya, acha niwape mfano. Tuseme niko na vitu kama box. Ukiwa na hizi, unaweza ziweka juu ya zingine kwa usawa na hazitaanguka. Hii haitasonga iende hivi, hii iende hivi. Ukiweka juu ingine itakuwa sawa. Ila mtu, lakini kama mtu akiisongesha, basi zitaanguka, lakini ukiweka juu zitabaki hivyo. Kama kitu kama hii, ukiweka mahali itazunguka tu. Na kitu kama hii, tuseme kikombe, ukisukuma unaweza weka vikombe ndani ya vikombe zingine, lakini ukizisukuma si hivyo. Huwezi zipanga vile ambavyo unaweza panga hizi. Lakini ukisukuma kikombe kinaweza teleza, inaweza songa kwa mahali, yani kwa meza, kwa sakafu. Nini kwa sakafu? Nimesahau. Kiswahili changu pia nimekaa wakati mwingi bila kurudi nyumbani. Haya. Lakini ni hivyo. Unaweza panga hizi, hizi zinaweza zunguka, alafu hii inaweza teleza. Haya. Ukiulizwa, peana mfano ya vitu ambazo zinaweza teleza. Ni gani zinaweza teleza? Utachora kitu kama hiyo. Utachora kitu kama hiyo. Huwezi chora keki, lakini unaweza chora kitu kama pesa. Zile coin huwa zinakaa hivyo. Tuseme hiyo ni shilingi 1. Haya, vitu ambazo zinaweza zunguka. Dunia huwa inazunguka, lakini hatutaongea kuhusu dunia. Mpira, tutaongea kuhusu hata gurudumu na kadhalika. Na gani zinaweza pangwa juu ya zingine? Panga juu ya zingine. Box na kadhalika. Na ni hivyo, hiyo leseni itaishia hapo. Asanteni.